Uzinduzi wa televisheni ya Mtwara Online ni jambo jema kwa mtu aliyepata wazo, aliyepata ujasiri, aliyechukua hatua, na leo tunafikia hatua ya kuizindua Mtwara Online. Nimesikiliza hotuba zilizotangulia, pango na mikakati aliyo nayo mkurugenzi. Kwangu nayaona matarajio makubwa sana ambayo anayetegemea kama mwanzilishi wa Mtwara Online TV, lakini katika kuitangaza Mtwara, katika kuionyesha dunia ni nini kinapatikana Mtwara, lakini pia katika kushirikiana na serikali kukuza upatikanaji wa habari, lakini pia kutoa ajira kwa vijana. Hongereni sana, hongera, hongera sana. Nimefahamu Kemkem kwa kipindi takriban miaka miwili na nusu ambayo ninayo sasa tangia nimekaa Mtwara. Kuna wakati nilikuwa najiuliza maswali kama huwa ananielewa, na sijawahi kupata nafasi ya kupata feedback ya kwamba watu wengine huwa mnanielewa vipi, kwa sababu sio kila wakati utakapokuja na jambo nitalipokea. Nina utamaduni wa kuchuja, kupima, kuona thamani ya hicho unachoniambia, thamani ya hicho unachokiwaza, mwelekeo wa hicho unachokiwaza, na mimi ndipo nashawishika kuona ninayo sababu ya kushiriki au kutoa baraka au kuruhusu hicho unachokiwaza na kukifikiria kiendelee. Kwa hiyo Kemkem kwangu alishakuja na mawazo mengi sana. Is a person who has a lot of dreams. Na uzuri wake sijui kama anafanya kwa watu wengine, lakini anapokuwa na wazo huwa asiti kulileta. Sasa na mimi akileta mezani huwa napima na chuja, ili namwambia Kemkem ili likamilike, ongeza hiki na hiki ili. Sasa alipokuja na la Mtwara Online TV, siku ya kwanza alipokuja kwangu nilimuona kama ana wasiwasi, kama je, hili nalo litakubalika kama ambavyo au litakataliwa kama ambavyo mengine yametangulia, lakini niliona ni wazo zuri, nikakubaliana naye na nikamwambia ni jambo ambalo anastahili kuendelea nalo. Katika maelezo yako umetueleza kuwa haupendi kuajiriwa. Jambo hili limenifurahisha na limenisababisha niseme wakati nikipata nafasi ya kuongea basi.